Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe jinsi ya kushinda ulafi. Jinsi ya kushinda ulafi ili usije ukamkufuru Mungu na kupoteza neema ya Mungu. Chakula ni kizuri, lakini chakula kikipitiliza ni hatari. Ulafi huwa unafafanuliwa kama choyo ya kawaida au ya kula kupita kiasi. Ulafi ni aina ya pupa ya kuabudu chakula zaidi ya kumwabudu Mungu. Ina maana unakuwa na matamanio ndani ya nafsi yako ambayo yale si nia nzuri na haimpendezi Mungu. Tujiulize, Biblia inasemaje? Kusoma Zaburi 34:8 inasema, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, amebarikiwa mtu anayemtumainia. Lakini ukisoma kitabu cha Yohana 6:35 anakwambia, naye Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe, na yeye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini ukisoma Ufunuo 3:20 anakwambia, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikiliza sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake na kula chakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Mithali 13:25 inakwambia, wenye haki hula hata kushibisha nafsi yake, bali tumbo la waovu litapungukiwa. Hayo yote yanatueleza wazi kwamba lazima tufikie hatua tumtangulize Mungu zaidi ya chakula au chochote kile. Ndio maana tukiona Paulo aliandika kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:12 na 10:23 anakuambia, vitu vyote vinaruhusiwa kwangu, lakini sitatawaliwa na kitu chochote. Si kila kitu kina faida. Lakini Mithali inasema, uketipo kula pamoja na mtawala, fikiri kwa makini yaliyo mbele yako, nawe ujitie kisu kooni, ikiwa wewe ni mtu mwenye hamu ya kula au mlafi. Mithali 23:1-2. Hayo yote yanakueleza nini? Yanaeleza kwamba chakula ni bora, lakini pamoja na hayo matumizi ya chakula ni muhimu kwa maisha yetu, lakini pia ni utaratibu ambao mwili wetu hupata lishe muhimu kwa afya bora. Tunapochagua kula safi au chakula kinachozingatia lishe bora, tunatambua kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu na tunatumia chakula chetu kama kuni kuendeleza ufalme wa Mungu. Maandiko mengi yanataja kufurahia kula kuwa zawadi kutoka kwa Mungu, lakini pia yanakazia kwamba haipaswi kuwa kazi yetu maishani, kwa maana Mungu atawaruzuku watoto wake kwa wingi. Ni muhimu kutambua kwamba kula mara kwa mara sio ulafi. Kuna kula mara kwa mara, lakini pia kuna kula kwa ulafi. Lazima hicho kitu tutofautishe. So Biblia inasemaje juu ya watu walafi au kuhusu ulafi? Moja, ulafi ni kujitengenezea Mungu tumboni mwako. Unapokuwa ni mlafi, ina maana umemtengeneza Mungu tumboni mwako. Wafilipi 3:19 inasemaje? Ambao mwisho wao ni uharibifu, Mungu wao ni tumbo, na utukufu wao ni katika aibu yao, ambayo huweka nia zao katika mambo ya dunia. Hii inakufundisha nini? Wakati wa hamu ya kula inapochochea sana, ni ishara kwamba inakuwa sanamu katika maisha yako. Hicho kitu lazima ukijue. Lakini ukisoma Wakorinto wa kwanza 10:7 anakwambia, wala msiwe washirikina kama walivyokuwa baadhi yao, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, wakisimama na kucheza. Lakini cha pili, ulafi huleta uvivu na kusababisha kukosa matumaini. Kusoma Tito 1:12, mmoja wao nabii wao wenyewe alisema, Wakrete ni waongo siku zote, wanyama wabaya, warafi, wavivu. Lakini tatu, lazima tujue kwamba ulafi huleta umaskini.
Ulafi unaleta umaskini. Kuna watu leo wameingia kwenye madeni mengi kwa sababu ya ulafi. Lazima tujue kwamba ulafi si suala la uzito kama vile suala la moyo, bali ni kitu ambacho kina uwezo wa kukuletea umaskini. Kuna watu wamekopa, kuna watu kila wanachokifanya ni tumbo, hawawezi wakaweka akiba, hawawezi wakasomesha watoto, hawawezi wakaishi maisha ambayo yanaweza kuwa ni chachu kwa mafanikio. Ndio maana Biblia inasema na inaweka wazi Mithali 23:21 kwamba kwa maana mlevi na mlafi watakuwa maskini na usingizi utamvika mtu matambara. Lakini kitu cha nne, lazima tujue ulafi unahusishwa na uasi, ukaidi na ubadhirifu. Kama kwenye Samueli wa kwanza 2:12 hadi 36 tunaona kwamba kuhani mkuu Eli alikuwa na wana wawili wasiotii ambao pia walikuwa makuhani, walikuwa na pupa ya mikato iliyo bora zaidi yenye utamu zaidi ya wanyama. Wao walikuwa wanachukua dhabihu ambazo zilikuwa zinatokana na hicho kitu ambazo walikuwa wanazileta wana wa Israeli. Wao wanakula, wanatafuta sehemu nzuri, wanakula kwa kuiba. Lakini pia ilikuja kuwasababishia kifo, ukaidi, lakini pia ilikuja kusababisha maisha ya kizinzi, ambapo mwishowe inasema Biblia inasema hata Eli alikuwa mnene kupita kiasi na akafa kwa kuvunjika shingo alipoanguka. Inatufundisha nini? Tukisoma kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 21:20 nasema, nao watawaambia wazee wa mji wake, wana wetu huyu ni mkaidi na mwasi, hata itii sauti yetu, yeye ni mlafi na mlevi. Lakini kitu cha tano, mifano hasi ya ulafi. Tunaona Mwanzo 3:6, ulafi wa chakula kilichopendeza machoni uliwaingiza wanadamu katika hali ya dhambi. Lakini kwenye Ezekiel 16:49 tunaona ulafi ulisababisha Sodoma na Gomora kwenye maangamizi. Lakini pia Mwanzo 25:29-34 tunaona Esau aliona chakula kuwa cha thamani zaidi kuliko urithi au haki yake ya mzaliwa wa kwanza, akauza haki yake ya mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo. Lakini pia tunaona Hesabu 11:4 mpaka 6, 32 na 33 Israel walitamani nyama. Lakini pia tunaona kwenye kitabu cha Mathayo 11:19 Yesu alishtakiwa kwa uongo kuwa mlafi. Sa ufanye nini ushinde ulafi? Kwa sababu ulafi utakuletea umaskini, utakuletea kumwasi Mungu, utakuletea kutawaliwa na shetani, kuanza kutumiwa na shetani kwa sababu ya tumbo. Ndio maana hata kusoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 11, shetani anamshawishi Yesu ageuze jiwe kuwa mkate, kitu ambacho kilikuwa ni kitendo cha kumwasi Mungu. Lakini pia tunamuona Hawa akila tunda la mti wa katikati kwa sababu ya ulafi, kitu ambacho kilimfanya amwasi Mungu na mwisho wa mwisho wafukuzwe kwenye bustani ya Eden. Kwa hiyo hii inatufundisha kuwa walafi kunaleta ukaidi na mwisho wa mwisho kuangamia. Kwa hiyo tufanyeje tushinde hiyo hali ya kuwa na tamaa ya vitu, hususan vyakula ambavyo vitatupeleka pabaya? Kitu cha kwanza lazima tujue hatuwezi kushinda ulafi bila utashi. Lazima sisi wenyewe tuamue. Kusoma Yohana 6:12 inakwambia, basi waliposhiba aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyosalia kisipotee chochote. Kwa lazima tuwe na utashi wa kuwa tayari kushinda ulafi na kujiweka na kujiwekea akiba. Lakini kitu cha pili ni kidogo kuhusu kupunguza uzito na zaidi kuhusu kupata mtazamo mpya katika maisha. Lazima tujue kusoma kitabu cha Mathayo 6:33 inakwambia, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Watu wengi tunakuwa walafi kwa sababu tunahisi miili yetu ndio njia pekee ya kuishi maisha ya furaha. Tunapoona tunailisha miili, tunapoona inavimba, tunahisi ndo tuna afya, kumbe ndo tunaenda kuangamia. Kusoma Wakorinto wa kwanza 9:27 inasema, bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, nisije nikiisha kuwahubiria wengine, mimi mwenyewe nisiwe mtu wa nikawa mtu wa kukataliwa.
Unaona, huyo anasema. Lakini tatu, peana hamu yako kwa Roho Mtakatifu. Nikiwa na maana gani? Roho yako iwe katika Roho Mtakatifu. Ndio maana Roho Mtakatifu, Yesu mwenyewe akasema tusilewe kwa mvinyo, bali tulewe na tujazwe na Roho Mtakatifu. Kusoma Wagalatia 5:22-23 anakuambia tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Kinyume cha hayo hakuna sheria. Lakini pia lazima tumwombe Roho Mtakatifu ajiunge nasi katika vita ya kuweza kupambana na kuweza kujitawala. Cha nne, jizoeze kufunga ili kuutiisha mwili wako. Nataka nikuulize rafiki yangu unayenisikiliza, wewe umefunga mara ngapi? Je, unataka kuniambia mwili utaufanya usiwe na sauti juu yako kwa kutumia nini? Kumbuka mwili una sauti, unakuwa unahitaji ulishwe, uneemeshwe, lakini mwisho wa mwisho ni maangamizi. Kusoma Mathayo 17:20-21 inakuambia hivi kwamba mkiwa na imani kiasi cha punje la haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuweko neno lisilowezekana kwenu. Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Kwa hiyo ipo neema katika mfungo, ipo neema katika kusali na kuomba. Tano, kemea mapepo ya ulafi. Lazima ifikie hatua tujue shetani ana uwezo wa kupitia chochote na kuanza kuudhuru maisha ya watu. Kusoma Yohana 10:10 anakuambia shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Lazima tujue kwamba chochote kile kisichotengeneza mazingira rafiki ya Mungu kwenye maisha, ina maana hiyo ni kazi ya shetani. Lakini lazima tujue pia mashetani wanaweza kuunda ngome ya kiakili ya mawazo ya uongo kwenye fikra zako na kukufanya uache utaratibu wa kumwamini Mungu na kukimbilia mambo ya kidunia. Mwisho naweza nikwambie rafiki yangu kwamba chakula sio rafiki yako. Lazima ujue kwamba vyakula vya kustarehesha vinaweza kukuletea mabaya. Kuna watu leo wamekufa kwa presha kwa sababu ya chakula. Kuna watu wanaishi kwa wasiwasi ya umaskini kwa sababu ya chakula. Kuna watu wamefadhaishwa kwa sababu ya chakula. Kuna watu kwa sababu tu ya chakula wamedhalilika. Kuna watu wengine kwa sababu ya chakula wanaishi maisha ya upweke kwa sababu ya ulafi. Kuna watu wameongeza calories kwenye miili yao kwa sababu ya wanga kuongezeka, na sasa miili yao imejaa mafuta na wapo kwenye hali mbaya ya kiafya, wana aibu na wamefadhaika. Chakula ambacho ni cha lishe kwenye mwili si adui, lakini chakula kupitiliza, rafiki yangu, ni adui mkubwa wa maisha yako. Chakula hakiwezi kukufariji, ila Roho Mtakatifu pekee ndo anayeweza kukufariji. Yesu ndiye mfariji mkuu, rafiki yako mkuu. Kwa hiyo muombe akusaidie akili, mapenzi, hisia, nafsi, na hapo ndipo utaweza kufanya maamuzi sahihi kuhusu matumizi ya chakula. Yohana 3:30 inasemaje? Yohana Mbatizaji alisema yeye hana budi kuzidi nami lazima nipungue. Kwa hiyo lazima tumtengeneze Yesu awe tayari kuzidi kwenye maisha yetu kuliko kitu chochote. Kumbuka, chochote kinachozidi ndani yetu ambaye siyo Kristo, ina maana kuna matokeo makubwa ya mabaya kutukuta na kutukumba. Kwa maamuzi yako leo juu ya chakula lazima yawe kwamba zaidi Yesu aongezeke, lakini wewe upungue, ulafi upungue, matumizi na kupenda chakula kupungue kwenye maisha yako. Kama umebarikiwa na video hii, ningependa usiache kulike, kushare, kucomment. Maandiko yanasemaje? Atakayejitoa kwa ajili ya Injili atapata mara 100 hapa, kisha uzima wa milele. Inawezekana usihubiri, lakini unapowashirikisha wengine unatengeneza baraka kwenye maisha yako. Ningependa usiache kutuma maombi 12, kwa sababu tunayaombea zaidi ya mara 5 kwa siku, ili Mungu azidi kutenda mambo makubwa kwenye maisha yako. Kumbuka, wote walioenda kwa Yesu walipona. Na wewe leo ukimwamini Yesu ukachukua kitendo cha imani cha kutuma maombi yako, na kupa uhakika maisha yako Hayatobaki kama yalivyokuwa. Lakini pia mtu wa Mungu, nataka nikukumbushe juu ya jambo hili la maana. Usiache kuchukua vitabu vyetu. Vitabu vipo vingi ambavyo vimesaidia mamilioni na mamilioni ya watu. Lakini pia ushauri ambao umebadilisha maisha ya watu wengi linapokuja swala la malengo kwenye maisha, linapokuja swala la imani, la ndoto, la Roho Mtakatifu, linapokuja masuala ya kutambua kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani, lakini linapokuja swala la tiba kwenye mahusiano yako na kupata ndoa kirahisi. Lakini si hilo tu, swala la kifedha nalo halijasahaulika. Maisha yako hapa duniani una uwezo wa kupata chochote muda wote, saa yoyote. Leo ukiamini katika Kristo, yote yanawezekana. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.